Na kufuatia shambulizi la kigaidi lililotokea jijini Nairobi wiki hii, wafanyabiashara wa mtaa wa Eastleigh jijini humo hii leo wamefunga maeneo yote ya biashara kulaani shambulizi hilo na kuonyesha umoja. Aidha, wametaja shambulizi hilo lililodaiwa kufanywa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab ni kuleta mgawanyiko baina ya Wakenya na kutaka kuharibu uchumi wa nchi hiyo. Eneo hilo la kibiashara linakisiwa kuchangia asilimia kubwa ya mapato kwa serikali, na kufungwa kwake kwa muda hii leo kumewafanya baadhi ya wanunuzi kurudi nyumbani. Hapa Uba Abdi anatuarifu zaidi.
Tutawashinda.
Sauti ya umoja, sauti ya kulaani mashambulizi ya kigaidi katika eneo la Dusit iliyosababisha watu 21 kufariki. Hawa ni wafanyabiashara wa mtaa wa Eastleigh na wamefunga maduka yao kuonyesha umoja wao na Wakenya waliopoteza maisha katika shambulizi la siku ya Jumanne.
Leo tumefunga maduka zote ili tusimame na Wakenya wenzetu kwa sababu ya matokeo za Riverside ambapo watu wengi walikufa, na sisi kama wakazi wa hapa Eastleigh tuna condemn hayo maneno na tunasema enough is enough. Al-Shabaab sio Waislamu, sio Wasomali, hawana dini, hawana kabila. Kwa hivyo ni wagaidi and they are criminals.
Mbunge wa eneo la Kamukunji Yusuf Hassan, ambaye aliwahi kuwa mwathiriwa wa shambulizi la kigaidi katika mtaa wa Eastleigh, aliongoza maandamano ya amani na kulaani shambulizi hilo.
Na tunataka kusema kwamba sisi Al-Shabaab sio sisi. Al-Shabaab haituzungumzie sisi. Al-Shabaab haituwakilishi sisi. Hatukubali ideolojia mbovu ya mauaji ya Al-Shabaab.
Hata hivyo, Wakenya wanapoathirika na mashambulizi ya kigaidi mara kwa mara, vijana wanaoishi katika mtaa wa Eastleigh ambao wengi wao ni wafanyabiashara wamekuwa waathiriwa wa misako ya polisi ili kuwafurusha magaidi, na wamelaumu kundi hilo la Al-Shabaab ambao wamekuwa wakisababisha uhusiano mbaya baina ya wakazi wa eneo hilo na idara ya usalama nchini Kenya.
Al-Shabaab niambia, kama unataka kufa peke yako, si unahatarisha wale wengine maisha yao, si unaingia ndani kwa Riverside, yaani simama katikati ya barabara ya river, katikati ya barabara simama, just die alone, kuwa peke yako, si unahatarisha raia wale wengine.
Kufikia sasa inadaiwa kuwa watu 9 wamekamatwa kuhusiana na shambulizi hilo la Jumanne, akiwemo mke wa mmoja wa washukiwa pamoja na mamake mzazi. Shughuli za biashara zimesimama kwa muda katika mtaa wa Eastleigh, mtaa ambao unafahamika sana na masala ya biashara, ambapo wafanyabiashara kutoka mataifa ya Afrika Mashariki huja hapa katika shughuli za ununuzi. Lakini hii leo wafanyabiashara wamefunga maduka kuonyesha umoja na Wakenya ambao walifariki katika shambulizi lililofanyika siku ya Jumanne na kupelekea watu 21 kufariki dunia. Uba Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.